Naitwa Ahmad Mohamed Dadi. Nimeingia mwaka jana mwezi wa mfungo 9, mwezi kama mfungo 9 ndio kipindi ambacho nimekamatwa. Nilikuwa natokea Tanzania, nilikuwa na boti yangu, nilikodiwa na tajiri mmoja kwenda kisiwa kimoja kipo maeneo ya Pemba huku inaitwa Matemwe, kwenda kufuata kamba na kaa kwa ajili ya kupeleka Tanzania. Lakini tunafika maeneo ya Pangani tukaja tukakamatwa na Malishababi, tulikutana nao. Kwa maana hiyo baada ya kukutana nao walipiga risasi mbili juu wakatusimamisha, na mimi nikiwa kama kapteni sikuleta ubishi, nilisimama. Kwa maana hiyo walituambia kusema sisi Malishababi tunachoomba sasa hivi chombo geuza peleka Mocímboa. Kwa maana hiyo tulifanya hivyo, hatukuleta ukaidi. Baada ya kufika Mocímboa walituoji wakituzania kama sisi wapelelezi kutoka Tanzania, kwa tumetumwa na serikali ya Tanzania. Kwa maana walitukalisha hapa karibu kama miezi miwili na nusu au mitatu, mpaka walipojiridhisha kuwa sisi hatujatumwa na mtu yoyote, hatujatumwa na serikali aina yoyote, wakatupeleka huko mapolini kwa ajili ya masomo ya tajwidi au ya kiimani. Baada ya kumaliza mafunzo yao ya kimasomo, tukapelekwa mazoezini kwa ajili ya kujifunza silaha na jinsi ya kupambana na adui. Kwa maana hiyo tulifanya takriban kama mwezi mmoja. Baadaye walitugawa makambini, maana tulikuwepo watu mia kama na 20 na wengine hao walikamata Palma. Kwa maana tulijumulishwa kufanyishwa hayo mazoezi. Baada ya kutugawa kulingana sisi wanajeshi wachanga bado hatujaanza mapambano, wakatupa mwezi mmoja tena kujifunza sheria za kambini, na kama kuna vitu ambavyo vimebaki mazoezini, kulingana wanasema hawana muda wa kutosha wa kutoa mazoezi mpaka ukaimarika vya kutosha, muda hawana. Kwa maana hiyo mambo mengine ambayo hujajua mazoezini wanakufundisha pale pale mazoezi nani kambini kwa huo mwezi mmoja ambaye mnapewa kabla hamjaruhusiwa kujenga pale makambini, na kufundisheni sheria za kuishi pale kambini. Lakini kabla hatujafikia hatua hiyo, mara waliingia jeshi la serikali kwa ajili ya kukomboa miji, Kwa maana hiyo ikawa hamahama nyingi, mara mia mia huku wa viongozi kubishana juu ya katika uvunjaji huo wa mapambano. Kuna wengine wanasema waendeleze mapambano, kuna wengine wanasema tuvunje, maana sasa hivi tumeshakuwa wanajeshi tuko wachache, silaha hatuna za kutosha, ikiwa agwa vile vile hatuna za kutosha. Usiku mimi nikawakimbia. Baada ya kuwakimbia, wakati nafikia maeneo ya Namoto nikakutana na raia. Baada ya kukutana na raia walinikimbia kulingana na mazingira yangu jinsi nilivyo, walinikimbia kwa kuniogopa. Kwa maneno niliofisha kuwatuliza, kusema bwana msikimbie, mimi kwa mazingira yangu yanaonesha kwa mimi ni mtu mbaya, ni kweli natoka kwa watu wabaya, lakini si hivyo ndivyo ilivyo. Mimi ni mtu mzuri tu, na mpaka sasa hivi nahitaji msaada wenu, mnisaidie, mimi natokea huko huko. Wakaniambia sisi raia, wakaniambia kusema sisi msaada wetu tunakufikisha kwa mwenyekiti, ndio uwezo wetu jinsi ya kukusaidia. Nikasema haina shida, huko ndio ninakutaka. Tukaenda kwa mwenyekiti, ilikuwa hayupo mazingira hayo, akapigiwa simu akaja. Kwa maana hiyo nikanani, mwenyekiti alipofika akanioji kwa uchache, akasema nimekusikia na nimekuelewa, lakini mimi si mmalizaji kwako wewe kukuambia bwana nenda kaishi na raia au nenda kwenu, sina umalizaji huo. Kwa maana hiyo hapa Sema kuna utaratibu ambao nimeachiwa hapa na mimi inabidi sina budi kuufuata utaratibu. Kwa maana hiyo yeye akawapigia simu wanajeshi wa Rwanda, wakaja wakanichukua kwa ajili ya mahojiano na kushirikiana nao kwa mambo ambayo hawajafahamu niwafahamishe zaidi, kama kuna sehemu ambayo wanahitaji kwenda kimsaada zaidi au kwa mapambano zaidi ambayo hawapafahamu, basi mimi kama ninapafahamu nishirikiane nao, na hiyo nimewaahidi kusema niko tayari kushirikiana nao bega kwa bega mpaka watapojiridhisha wenyewe kuwa Bwana Hamadi umetoa msaada wa kutosha, sasa hivi uko huru, rudi nyumbani, itakuwa hapo nimemaliza. Kwa sasa hivi bado nipo nao ndugu zangu na ninatoa ushirikiano nao. Kule kwa mashababi kwa sisi kulingana kwa hii kufikisha kuelekea vitani, sisi ilikuwepo kazi yetu kama wakitokea wameenda mapambanoni au kama imetokea kambi kuvamiwa, patikana wagonjwa pale au tokapo kulikuwa wagonjwa, basi sisi kazi yetu ilikuwepo kuwabeba, kuwapeleka kambini, na kama kambi na ama sisi kubeba na kuwapeleka wanawake kwenda kuchukua kusomba vyakula mashambani na shughuli tu za kambini pale na kulinda kila mmoja, usimwamini mwenzio ukapitiliza, uwe mlinzi kwa mwenzio. Ndio tulipewa majukumu kama hayo. Kwa maana hiyo yule anayehusika na pale migration alisema kwa kumsaidieni sasa hivi mpaka umeshikiliwa na wanajeshi wa Msimbati ambao wanaulinda. Kwa maana hiyo nyinyi elekeni huko mkaelezee tatizo lenu, mnaweza mkasaidiwa. Kwa maana hiyo tulifika huko, tukafika kituoni tupate mwongozo. Mwongozo akasema kituoni, wakasema hakuna shida hapa, mnapata passport za muda kama wiki moja tu. Kwa maana hiyo tajiri alifanya hivyo na alilipia gharama za pale, na sisi tukaenda pale tukatia saini. Baada hapo tukaruhusiwa tukaja huku Mozambiki. Kwa maana hiyo tukaja tukakutana na Malshababi maeneo ya Pangani kwenye majira kama ya saa 2 hivi au saa 3. Kwa maana hiyo walipiga risasi 2 juu na kusema simamisheni, simameni. Kwa mimi nilikuwa ndio kapteni, mimi sikukataa kusimama, nilitii, nilisimama. Na walisema kuwa sisi ndio ni mashababi, chombo pelekeni Mocímboa. Kwa maana sisi tuligeuza chombo kwa kuelekea Mocímboa na mpaka sasa hivi kiko Mocímboa hapo. Kwa maana hiyo tulipofika hapa, viongozi wakuu walituamini kuwa sisi tumetumwa na serikali ya Tanzania tuje tuwapeleleze wao, tumwezaje kuja huku wakati kuna vita. Tukasema sisi tulisema tulijua kwa vita imepoa, ndio hivyo tulivyokuwa tunajua sisi, hatujui kama mpaka sasa hivi kuna vita. Wakatuuliza kwa nini hamjui kama maeneo haya yanashirikiwa na Al-Shabaab, yanamilikiwa na Al-Shabaab, kwa nini mpite maeneo yetu? Tukasema hatukujua, tulijua hii yote ni bahari tu, hatukujua ni maeneo haya anamiliki nani. Sisi tulijua ni maeneo tu tunapita siku zote, au wanatumika wananchi tu kuyatumia haya maeneo, na sisi kama wananchi hapana budi kuyatumia. Ndio ikawa kama hivyo kuingia kwangu huku. Mkubwa kiongozi anaitwa Sheikh Hassani, anakuja anafuatilia Abu Fasali, anakuja anafuatilia Sheikh Ibrahimu, anakuja anafuatilia Sheikh Mahmudu, anakuja anafuatilia Abu Munila, anakuja anafuatilia wengine kidogo sijawahifadhi kwa sababu sio wa kambi yangu, maana kambi ziko tofauti tofauti. Makamanda Abu Sulaka ambaye kambi ya Sheikh Hassani, kamanda Abu Sulaka, au tuseme Abu Sulaka huyu ni kamanda wa majeshi kambi zote. Kitoa amri yeye kama inahitajika kambi za majeshi yote basi wote. Makamanda wengine kama akiwa nguvu inakuwa yeye amri yake inatawala kwenye kambi yake. Akiwa kama Hamza amri yake inatawala kwenye kambi yake. Akiwa kama Buda amri yake inatawala kwenye kambi yake. Lakini Abu Sulaka amri inakuwa inatawala kambi zote.
Ikiwa ni makamanda ambao ndio wanatoa vikosi kwa hapa, makamanda wao madogo madogo, chukua kikosi nenda kapige sehemu fulani, au chukua watu kadhaa nenda sehemu fulani ukafanya patrol, au chukua kadhaa. Na kambi ya Abu Munila kamanda yake Ndeko. Mfano kama alivyo Sheikh Hassani ni kamanda wa daula mzima, yani wa mashababi wote, ndio mkuu ni Tanzania, anatokea jijini Dar es Salaam. Sielewi kwa ni mtaa gani, lakini anatokea Dar es Salaam. Kama alivyo Abu Fasali, Abu Fasali huyu ni kiongozi mkuu, lakini ana utata kidogo Abu Fasali. Kuna wengine wanasema kwa Kenya, kuna wengine wanasema kwa Tanzania, kuna wengine wanasema kwa mtu wa Palma. Kwa maana hiyo hawa wanakuwa wengine kwa hawajitaji wenyewe kusema mimi mtu sehemu fulani, ila isipokuwa mtu unaangalia ile lafuzi yake na unaangalia linesema kwa watu wengi, wenda labda nyuma kabla yangu labda aliwahi kujitambulisha, lakini iliyokuwa kubwa wanasema mtu wa Tanzania. Na Sheikh Ibrahimu na yeye mtu wa Tanzania, na Sheikh Bonge mtu wa Tanzania. Ni viongozi ambaye nawafahamu wanatoka Tanzania. Na kamanda ambaye namfahamu Buda mtu wa Tanzania, Ndeko mtu wa Tanzania, Nguvu mtu wa Tanzania. Na wazungu walikuwepo, lakini tulisikia wengine walikufa, lakini mimi kwa macho yangu nimeshuhudia mzungu mmoja tu ambaye nimemwacha na sikuwahi kumfahamu kwa jina, lakini kwa macho yangu mimi nimemuona mzungu mmoja tu, lakini walisema walikuwa watatu wakitokea Afrika Kusini. Cho watatu katika kundi lao hilo walikuwa watatu, wawili wamefariki, mmoja ndio yupo.
Walitikuta nani, kuna sehemu kunaitwa Pangani, ambao kule Pangani mama yangu alikuwa ananunua samaki. Baba yangu alikuwa anaenda pwani, lakini alikuwa analewa. Sasa baada ya pale sikaja yule mama anaenda kuuza samaki, baba anaenda pwani. Sasa baadaye wakati wa alfajiri wa saa 11 wakaingia wale majambazi kule nyumbani. Sasa baada ya kuingia tikakimbilia porini. Kuna sehemu kuna mawe mawe, lakini tikakimbilia kule. Sasa bado wakakimbilia kule, wakatijia kule kule, akaanza kupiga marisasi. Wakanikamata, wakatikamata mimi, ndugu wangu na dada yangu, wakamkamata baba yangu. Sasa babangu ndio wakaanza kumuuliza, wewe mzee, leo wewe hatukuachi. Sasa ule mzee kwanza kuuliza, waniachi kivipi? Akasema hapa tunakuua. Sasa yule baba akasema sasa hakuna watu, wakamfunga miguu, wakamfunga hii miguu na mikono, akamfunga hivi, wakandaza chini, wakanchinja kama mbuzi. Mama yangu kutoroka, dada zangu wengine kutoroka, na ndugu zangu wote akatoroka. Nikabaki mimi na ndugu yangu Saidi na dada yangu mmoja ambaye anaitwa Rabia na watoto wengine wengine. Wakanikamata, wakanipakia kenye boti. Waliiba boti huko huko, wakapakia mule michele, juisi nini, wakapakia. Sasa wakanipeleka maeneo kunaitwa Kuruza, wakanipeleka huko huko, wakaanza wakatipikia chakula. Baadaye jioni tukatoka pale na boti ile ile, tikatoka mpaka hapa Msimba. Hapa Msimba kuna sehemu huko pale pale, lakini kuna jumba kubwa. Wakaenda kule kutikalisha kule kule. Sasa baada ya pale wakatambia hapa tunaondoka porini, wakasema tunaenda Usidadi, sehemu nzuri ambao kuna magorofa nini. Kumbe pale wenyewe wanatudanganya sisi kweli. Pale usiku ikaja gari kubwa Kenta, wakatipakia mule mule, wakatipeleka mwa sehemu moja kunaitwa na Kitenge, wakatipeleka na Kitenge, nikakaa siku tatu. Siku ya nne wakanitoa, wakanipeleka maeneo ya Mbao, lakini Mbao pale tulipita Nikaenda maeneo wa Sheikh Hassan. Sheikh Hassan nilala siku moja, wakanipeleka Kashi Ibrahimu. Kashi Ibrahimu kule wakanipeleka madrasa. Madrasa, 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 wakanitoa wakanipeleka Kabu Fasari. Kama miezi mitatu hivi nimekaa. Wakanitoa wakanipeleka Kabu Fasari. Kumbe kule Kabu Fasari ndio uwanja wa nani? Wa mazoezi. Kweli kule akanipeleka nikakaa pale Kabu Fasari. Akaja kuna mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee wa Nyasa. Sikala Mozambiki, lakini amekimbia suji walimkamata nini. Kule kweli pale, baada ya pale akaja akasema hapa kesho tunaanza mazoezi. Kweli pale akaja pale akatufanyisha mazoezi, akaleta silaha, akajifundisha silaha moja, asubuhi yake tena akaleta silaha nyingine ambao inaitwa mashine gun. Akajifundisha, lakini nyingine sijui. Baada ya pale ikaja helikopta ikatupa bomu. Sasa mimi nikapata maumivu wa bomu yale, vidudu vyao vidogo vidogo vile. Baadaye pale akanitoa akanipeleka Kashi Hassan tena akanirudishia nyuma. Kwa sababu kule mazoezi yao wanafanya siku 15. Siku 15. Sasa mimi siku 15 sikufikisha, hata siku 10 sijafikisha. Baada pale ikatupa bomu nikapata mimi majeraha, nikapelekwa hospitali. Baada hospitali nilikaa siku nyingi tu. Baada ya pale akaja Sheikh Hassan akaanza kuuliza, wewe unajua kazi gani? Nikamwambia mimi najua kazi ya kompyuta. Najua kazi ya kompyuta, unajua nini na nini? Nikasema vyote vile hata ikiharibika najua kutengeneza mwenyewe. Vyovyote vile ninavyotaka ninakufanyieni. Akasema basi wewe sio mtu wa kwenda maeneo ovyo ovyo, nabaki hapa. Baadaye ya pale akaja Abu Fasari akasema huyu mtu tunamhitaji akakae nyumbani kwetu. Nyinyi mnao wengi, sasa huyu tunamhitaji, tipeni sisi. Kweli yule akakubaliwa kupewa yule Abu Fasari. Akanipeleka mpaka nyumbani kwake, akanipa kompyuta, nikaanza kufanyia kazi ile kompyuta. Kutokea kwa sababu mkubwa, yani mkubwa wenyewe ambao ananitegemea yeye yuko Siri, yani yuko Iraki. Yuko Iraki, anaitwa nilisikia jina lake lakini nimesahau. Najua vizuri sana, nimesha kwenye video ninamuona. Sababu kwa hayo mashaba Mozambiki ambao wananitegemea, Sheikh Hassan ndio mkubwa wao. Ndio mkubwa, ina maana mkubwa. Wa pili
Hapa nchini.
Mkubwa mashababi ambao mwingine anaitwaje? Anaitwa Bufasari, anamfuata yeye. Akaja huyu Shibraimu, akaja Faridu. Ndio akaja. Ambao alifariki mimi ninavyojua, Abdulkanaini. Kwa Abdulkanaini alikuwa kamanda. Anatokea Tanzania, alikuwa kamanda. Alikuwa kamanda. Yeye ndiye alikufa. Na wengine majina yao siki, lakini nikimwona kwenye mule video najua kama huyu fulani amekufa, huyu fulani amekufa. Alikuwa anaishi kambi fulani, kambi fulani. Kompyuta kazi nilikuwa ninafanya, kwa sababu kule kompyuta kutumia ovyo ovyo walikuwa hawatumii, kwa sababu walikuwa wanaogopa ndege. Kulikuwa wananipa laptop, sasa ndio wenyewe wanachukua simu kama hivi. Sasa ile simu ikipata network, ikipata network ile simu mimi naifuata mpaka anapokwenda ile kompyuta, kwa sababu kuchezea chezea kompyuta kule sio sana, sio rahisi sana. Mwa mtu kuja kule kuchezea kompyuta sio rahisi sana, kwa sababu ujuzi kule inakuwa mtu na mtu alivyo anavyotegemea kwake. Mimi najua hichi, mimi najua hichi, mimi najua hichi, kwa mategemeo yake mwenyewe. Sasa mimi ilikuwa mimi nikisema kitu fulani ninajua, si bora ninajua. Kwa sababu kule tulikuwa watu wawili, alikuwepo Abubakari, kwa sababu Abubakari alikuwa anajua kutia vitu kwenye memory tu. Sasa yeye na mimi tulikuwa tofauti.